Karibu tena tuzidi kukufahamisha taarifa kwa kina, na ni kwamba kamishna katika afisi ya kulinda data za Wakenya Immaculate Kassait ameliambia bunge kuwa kampuni ya Tools for Humanity Germany na ile iliyo katika taifa la Marekani ni ambazo ni washirika wa Worldcoin zilisajiliwa humu nchini ila sio kwa nia ya kuendesha biashara, jambo lililosababisha leseni zake kufutiliwa mbali. Akijitetea alipofika mbele ya kamati ya bunge inayochunguza shughuli tata za Worldcoin humu nchini, Kassait ameiambia kamati hiyo makosa ambayo yalitokea hayakutarajiwa na kuwa ni wakati mwafaka kwa serikali kufanya marekebisho ama kufanyia sheria marekebisho ya data ili kulinda data za Wakenya zaidi.
Siku chache baada ya mwanasheria mkuu Justin Muturi kufika mbele ya kamati maalum ya bunge inayochunguza swala tata la Worldcoin, hii leo ilikuwa zamu ya kamishna katika afisi ya kulinda data za Wakenya Immaculate Kassait. Kassait akiiambia kamati hiyo sababu za afisi yake kutoa leseni kwa kampuni ya Tools of Humanity Germany and Tools of Humanity USA ambazo ni washirika wa kampuni ya Worldcoin, huku akijitetea kwa kusema japo kampuni hizo zilipata kibali hazikuwa za kibiashara.
We were proactive because we issued a cessation long way before they went live. In addition to that, we also issued a public notice when they went live. My colleagues will check the date in terms of the attachment. We issued a public notice telling the members of the public to be cautious as they share their information.
Kassait akiweka wazi kuwa baada ya kufahamu hatari ya data za Wakenya na haswa kupitia kupigwa picha macho na kutofahamu kikamilifu zitakazoelekezwa data hizo, hili lilisababisha kufutiliwa mbali kwa leseni za kuhudumu kwa kampuni hizo mbili zinazohusiana na Worldcoin.
Three reasons why we cancelled. The three reasons. One is failure to cease operation. That's the first reason. The second reason is lack of clarity on where the data is. There's a contradiction from the application form, which we have also annexed, and the one they gave the client, in this case the data subject. And three, their sworn statement. There's a contradiction. So that is the second reason. The third reason, when they went live, they moved the data to now Worldcoin Foundation. They
Wabunge wakiibua maswali makali kuhusiana na zilipo data za Wakenya na kuwa huenda zikatumika kwa uharibifu. Kassait akiwataka wabunge kufahamu kuwa ni wakati wa kubadili sheria za data ili kuwalinda Wakenya, japo akisisitiza kuwa teknolojia inabadilika na Kenya italazimika kuhusika na masuala ya teknolojia.
You registered two companies or whatever, TG, one is Tools for Humanity, something G, and another. Can you confirm whether one company can be a data controller and a processor? Or what was the logic behind registering the, this is just for clarification, the logic behind registering the two companies, almost with similar names?
Kamati hiyo inatarajiwa kuendelea na uchunguzi wake kabla ya kuwasilisha ripoti yake bungeni. Elizabeth Mutuku, TV47.